Magambo, acha, acha Magambo, acha mwanangu, acha, acha, acha mwanangu.
Mtabiri, unafanya nini mtabiri?
Acha utaua, acha, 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 acheni, acheni.
Huyo kijana
Mwanangu utaua, mwanangu utafungwa wewe. Mwanangu acha.
Mtabiri unafanya nini? Mtabiri unafanya nini?
Acha mwanangu, utaua mwanangu, utafungwa mwanangu, acha.
Mtabiri unafanya nini? Niachie.
Acha mwanangu.
Huyo kijana
Unapambana nini?
Acha mwanangu.
sio kwenye hii himaya.
Acha mwanangu, utaua. Subiri tuje tumweleze babako. Acha hasira mwanangu. Asante sana.
Karibu mtabiri wangu.
Urame ntemi oboseya.
Ulame.
Naomba nikae mfalme.
Karibu sana, karibu sana mtabiri.
Habari za siku nyingi mtemi.
Salama sana mtabiri wangu.
Ndiyo, vipi hali yako?
Namshukuru Mungu saizi naendelea vizuri.
Sawa sawa.
Vipi mtabiri? Mbona ugeni bila taarifa?
Kabisa nimekuja mbio mbio.
Kuna nini mtabiri wangu?
Mtemi, mimi nataka nikwambie
Mtabiri.
kuna majanga yanakuja.
Majanga.
Mimi hapa nimekuja kama mtabiri wako uliyeniamini kutabiria himaya hii ya Busia. Mtemi wangu na kuomba kijana wako huko wamepigana na yule kijana ambaye ameonekana na nyota tatu, ambaye ndiye atakayekuja kulisi utemi huu kutokana na utabiri wangu.
Huyu akatokea wapi?
Na nimewakutana, bahati nzuri Mungu amenisukumia huko. Nashukuru mizimu yetu imenipeleka, nimeenda kuamua.
Kijana wangu mwenyewe Magambo.
Ndiyo kabisa. Magambo wamepigana na yule kijana, na yule kijana nilipomuona tu ndio nikaona yule kijana ndio mwenye nyota tatu na ndiye atakayekuja kulisi ufalme wa Busia.
Huyo kijana anapatikana wapi?
Kijana huyo mtemi ni kijana wa mitaani anavyoonekana, lakini nataka nikwambie mimi kama mtabiri, naomba uitishe mashindano tena kwa mara nyingine, wacheze tupate mfalme wa kulisi utemi.
Imetosha mtabiri.
Naam.
Huyo kijana naomba akamatwe mara moja. Ninaagiza akamatwe mara moja.
Mtemi.
Mimi kama mfalme wa Busia, mimi mwana Busia, siwezi kukabidhi madaraka kwa mtu ambaye nisiyemjua.
Mtemi.
Ufalme upo mikononi mwa Busia, utaendelea kuwa Busia. Huyo kijana naomba akamatwe mara moja, na ngoma nitaitisha hapa, nitaita mashujaa wangu wote watakuja.
Niko chini ya miguu yako.
Mtabiri, mtabiri, naomba inuka. Naomba inuka mtabiri. Naomba ulipishe.
Ulame mtemi Busia.
Ibusia idengo makono gane. Nadala zunye Busia inge makono gane.
Takiwa binti yangu aolewe kwenye himaya ya kifarume ya Chifu Mahona ili na mimi nipate maisha. Binti yangu akiolewa na huyu kijana atakaye kuja kulisi ufalme hapa, na mimi nitakuwa nimetoboa maisha. Ona maisha ninavyoishi, maisha magumu. Ni kila siku natabiri tu kwa mfalme, unafikiriwa cha kupewa. Sasa binti yangu hapa akiolewa na kijana kaja kashika ufalme, sina mimi naishi kama mfalme.
Asukuma he. Yeah.
Binti zangu, karibuni.
Baba, mbona una mawazo sana babangu?
Kawaida tu uzee nao nakwambia unachangia. Karibuni wanangu tukae.
Ndio uwe na mawazo kiasi hicho baba.
Karibu binti yangu.
Asante.
Na mdogo wako amekuwa sasa.
Amekuwa baba.
Karibu mwanangu.
Asante sana babangu.
Ndio.
Ehe, za huko?
Nzuri.
Ndi marhaba, mjambo?
Sujambo.
Habari za huko mlikokuwa wakina shangazi zenu huko wajambo?
Hawajambo.
Wanasemaje sasa?
Hawana usemi.
Hawana usemi.
Eh.
Wamewatengenezea, wamechinjiwa mbuzi nini? Mbona midomo inametameta tu wanangu?
Shikamoo baba.
Marhaba, habari uzima?
Salama tu.
Shangazi yenu wajambo?
Hajambo kabisa, amekusalimia.
Wanasema mimi si jambo.
Ete.
Sawa, sasa binti yangu tena umekuja muda mwafaka kabisa.
Kweli baba.
Nilikuwa na shida na wewe binti yangu, tuongee.
Ete.
Nina ubuyu. Wanga mnasema watoto wa leo kuna ubuyu.
Ni kweli.
Hebu naomba mdogo wako atupishe kidogo tuongee. Samahani lakini binti yangu,
Baba.
mimi hapa na mazungumzo na wewe. Unajua binti yangu umekuwa.
Ni kweli.
Umefika umri wa kuolewa na ukaanze maisha.
Ni kweli baba yangu.
Hebu niambie mwanangu, mpaka umefika sasa hivi labda kuna mtu yoyote labda una mahusiano naye? Na maana naona binti yangu muda umeenda sasa, hatujaona hata wachumba kuja kukuchumbia.
Kweli baba, mchumba ninaye.
Unaye?
Tena ni mtoto wa mfalme Magambo.
Magambo? Magambo?
Baba, ni Magambo.
Huyu Magambo mtoto wa Chifu Mahona? Ndo anataka kuoe?
Baba.
Hapana, hapana mwanangu.
Kwa nini baba?
Hapana. Hapo sasa sitakuelewa binti yangu.
Kwa nini?
Mimi si unaniamini babako, mimi ni mtabiri. Mimi si ndo mtabiri wa himaya yote hii.
Ni sawa babangu.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja basi, naomba mizimu inisaidie. Iko hivi binti yangu, ngoja nikueleze. Wewe ni mwanangu, sawa? Yule Magambo hana nyota za kifarume mwanangu.
Kivipi baba?
Hana nyota za kifarume. Yupo atakaye kuja kurithi huu ufarume, mimi namfahamu. Ni kijana yule ambaye ni rafiki yake na binti mfarume. Yule ndo ana nyota ya kuja kushika himaya ya Busia mwanangu.
Baba, mimi naolewa na Magambo.
Magambo hapana, hana nyota. Nikwambie, utakapoolewa na yule kijana ambaye mimi nimemuona, nitakuwa kwanza wewe ukajitongozeshe kwa yule kijana akuoe wewe, amwache binti mfarume, kwa sababu yule kijana ndo atakaye kuja kurithi ufarume wa Busia. Kwa nini mwanangu? Yule ni mtoto wa nje wa Chifu Mahona, amewekaga tu siri. Mimi naijua ile siri.